Kasi ya mtu inaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kasi ya mtu inapimwa kwenye ulimwengu wa roho. Kasi ya mafanikio ya mtu inaonekana na inadhihirishwa kutokea sehemu ya kiroho. Am I having a people in this place? Isipodhihirishwa rohoni, inadhihirika katika damu na nyama. Unajikuta tabia yako siku zote unakuwa ni mtu wa kuchapa kazi, mtu wa kujitoa, mtu wa kujituma, mtu wa kufanya kwa bidii. Lakini unajikuta ghafla umeingiwa na uzito usiokuwa wa kawaida. Mwingine unajikuta unatembea kwenye usingizi usiofanya nini, usiokwisha. Lakini usiku umelala na mchana unasinzia. Kila mtu huchoka, kila mtu husinzia, kila mtu mwenye afya timamu hulala. Lakini uchoke, usinzie na kulala kwa wakati sahihi wa kibinadamu. Hii wakati mwingine hujidhihirisha kwa kukosa hamu ya vitu na watu wema. Yaani unajikuta tu hujisikii tena kufurahia anything good connected to you.
Kila kitu chema kinachounganishwa kwako.
You don't like it. Biashara yako unaiona giza giza, huipendi tena. Hata ukiambiwa bwana kuna kazi fulani ya kufanya, juzi na jana ungeruka, lakini leo unasema ngoja nifikirie. Unatiwa uzito kwenye magurudumu yako ili usifanye nini? Ili usiende. Halafu unakibatiza kile kipepo na kusema sijui kwa nini Mungu alinitia uzito, nilikuwa nataka nifanye, afu baadaye unakuja kugundua kilikuwa ni kitu kizuri. Wenzako walisema kuna fursa ya kilimo au ya nini, wenzako wakafanya, wewe unafanyaga, ila this time ukasema sitalima, silimi, sifanye nini? Tumeomba mvua zitanyesha, sita. Unaona kabisa hali ni nzuri. Ule ulikuwa ndio msimu wako. Alafu ukakamatwa magurudumu yako, akili ikapewa uzito na ugumu, miguu ikafungwa isifanye maamuzi. Unakuja kuwaza kulima, too late. Adui anajua, anaona huko kwenye maombi hana shida, ila kwenye matendo mkamateni. Kwenye maombi mwachieni aende, ila kwenye utendaji kamata miguu. Kila vitu vizuri vikitokea, wewe unakuwa wa mwisho kusimama. Vitu vyema vikifanyika, unakuwa wa mwisho kufanya nini? Unapata uzito wa kufanya mambo, unafanya ugumu wa kufanya maamuzi. Mabinti mpo? Ukisema hapana, kwa sababu kila msichana lazima aseme hapana. Ukisema hapana kama ni ndio, ujue muda wa kusema wa expire date ya ile hapana yako. Utakuja kuletewa kadi ya harusi uchanganyikiwe. Wewe unataka mtu akubembeleze miaka miwili. Miaka mingapi? Tatizo una haraka, wewe subiri tu. Miaka mingapi? Anataka kuolewa huyu. Hapana, ni neno la kawaida, si ndio? Lakini ujue lina expire. Wakija wahovyo, amechanikiwa na nguo mwili mzima. Huyo ndiye anakuchanganya kichwa na kuvuruga huli chakula. Shetani gani ameloga maisha yako? Huwezi kuona mtu mwenye hatima. Ukichagua mume unachagua kichwa. Kichwa cha nyumba yako. Kichwa. Sio miguu, sio makanyagio. Kichwa. Achana na machakibobu atakutoa roho wewe. Unagombania mwanaume kioo, ndio unamtaka huyu. Ya baby, unaonaje hapa? Unajua nini?
Tanakh Television, taking the gospel to every nation and all creation. Dear viewers all over the world, where are you watching us from? And where are you receiving the anointing of signs and wonders from? Kindly let us know through the number on the screen.
Leo naomba tu nianzie hapa taratibu, kwa sababu unasema roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa. Unajua kutupa chakula ni kumkufuru Mungu. Unajua kile unachokitupa kuna mtu anakitafuta, na huyo mtu yuko kwenye mtaa huo huo unaoishi. Unajua hilo? Au unafikiri yuko Sudani? Yuko mtaa huo huo unaofanya nini? Siku ile na saa ile ile anahitaji ile nafasi. Sasa kila Mungu akikubariki, unapomshukuru mwambie Mungu awakumbuke wengine ambao wanahitaji baraka ile. Na wafungulia milango ambayo mlikuwa hampiti kwenda kubarikiwa.
Hiyo ni milango nakuambia, ukiikumbuka na unamkopesha nani? Amhurumiaye maskini anamkopesha Mungu, naye atafanya nini? Atamlipa. Kwa nini? Kwa wema wake huo. Kwa ile sala umefanya nini? Umemhurumia yule mtu. Unazidi kuongeza baraka kwenye maisha yako. Achana na mambo huu ugali baba, naomba uubariki. Ugali umeshabarikiwa, ndio maana umeletewa. Baba, sijafundishwa hivyo, si mmelelewa hivyo kichoyo choyo. Yaani ugali uko mbele yako lakini bado unaomba kiuchoyo. Ni wa kwako lakini unamwambia bado wafanye nini? Ubariki, upate kutupa nguvu na afya za kukutumikia. Ukimaliza ugali utapata cha mtema kuni. Ukimaliza mwingine umebaki. Maana kuna watu wengine mabingwa, si ndio? Wakupika chakula cha watu 8 alafu wako wawili, alafu wanakula chakula cha mtu. Ni kufuru mbele za Mungu. Msione kwamba ni utajiri, sio utajiri. Mwambie mwenzako kutupa chakula na kutapanya sio utajiri wala sio mafanikio. Ni kufuru. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Uwakumbuke wengine kila unapobarikiwa. Na hiyo sala itaufungua moyo wako kuwahurumia watu wengine, kuwapenda watu wengine, na unazidi kujifungulia mlango wa baraka ambao ulikuwa huupitii. Am I having a people in this place? Am I having a people in this place? Tukio tunaloenda kulifanya leo sio kwamba ninahubiri haya kwa sababu ya tukio la leo. Naomba haya yawe ndio maisha yako. Uangalie ule mlango wa mhitaji. Amen. Amen. Sio kwamba hakuna mtu aliyewahi kula hela za MD. Naamini wapo, ila ni waliochujwa kwenye chekecheo. Sasa naomba ule mchujo uwe wa watu ambao wanahitaji. They really need that.
Wanahitaji kabisa hicho.
Ili unapomsaidia mhitaji, kuwa makini. Usimsaidie kwa sababu unataka kuonekana wewe ni mtoaji. Baba, hapo sasa lazima ijulikane ya kwamba yuko Mungu. Mwambie mwenzako usimsaidie mtu kwa sababu unataka uonekane unavyo au unaonekana unatoa. Utukufu wako utaishia hapa hapa na majibu yako yataishia hapa hapa, kwa sababu intention yako ilikuwa ni ya hapa hapa. Baba yenu aliye sirini, yeye aonaye sirini, ili awajaze, lazima mfanye mambo yenu mkiwa na nia safi. Na kama utalifanya waziwazi, ni kwa sababu ya kuwatia moyo wengine ili wafanye nini? Wafanye. Na wala sio kwa sababu ya wewe kuonekana unafanya nini? Unafanya. Kwa sababu mlango wa baraka uko na Mungu, hauko na watu. Sasa kama unataka ubarikiwe na Mungu, lazima jambo hilo liendane na kanuni za nani? Za Mungu. Kwa sababu ukienda kwa kanuni za kibinadamu za kurudisha kwa jamii, si ndio eh? Kurudisha kwa nini? Kwa jamii. Maana yake wewe uko katikati ya mzunguko wa kibinadamu, hujatoboa kwenye ulimwengu mwingine. Kwenye ulimwengu mwingine si kwa sababu ya kuonekana unarudisha kwa jamii, ila ni kwa sababu unajua wanahitaji na ni vema kufanya hivyo. Na Mungu wa mbinguni anabariki. Anachokibariki sio fedha, sio chakula, sio mahitaji uliyoyatoa. Mungu wa mbinguni anachokibariki ni intentions, ni makusudi ya kufanya jambo lile, na wala sio kitu kilichofanya nini, kilichotolewa. Ubarikiwe mtu pekee ulioona ni sahihi. Mwambie mwenzako Mungu anabariki makusudi na wala habariki kitu. Kusudi lako ni nini? Lile ndilo linalomgusa Mungu.
Kwa ajili ya baraka zako. Am I having a people in this place? Kwa ukienda pale unamsaidia mtu, haumsaidii mtu ili umtangaze nilimsaidia. Hausaidii mtu ili utoe, upaze, upige panda, si ndio eh? Ila unatoa kwa sababu ni vema kufanya hivyo kwa mbele za Mungu na kwa mhitaji. Lile ndio Mungu anafanya nini? Analolibarikia. Ile intention. Amen. Na kama nia ni njema, sio kwamba unatafuta pa kutupia takataka ulizokusanya hapo ndani kwako. Nisikilize vizuri. Kama nia ni njema, wahitaji sio dampo. Umenielewa eh? Kwa hiyo nina kitu nataka nikitoe kwa sababu ya mhitaji, na ni kitu ambacho nimekitumia. Swali la kwanza, ndugu yako wa damu ungeweza kumpatia kitu hicho na akaona hujamvunjia heshima? Swali la pili, kitu hicho bado kinafaa kwa matumizi, lakini wewe haukitumii tena. Kama hakifai kwa matumizi, usikipeleke kwa wahitaji. Unakusanya maguo ambayo unajua hili lilishafanya nini, ni tekio sasa. Sasa peleke wapi? Utafanya kama tajiri na Lazaro kwenye mfano wa Yesu, ambaye yeye anakula chakula kizuri kinachodondoka, sio anachokwenda kuchota store, wala sio ambacho hajakila. Kinachodondoka mezani kwake ndicho anachookota nani? Lazaro. Halafu anafanya nini? Anakula. Ukimpa mtu kitu, kiwe kitu kinachofaa kwa matumizi na sio kitu ambacho hakifai. Mnanielewa nayo yaongea? Si mnaonaga masuruali mnayoyapeleka kwa wahitaji eh? Eh? Mbona hamuitikii? Liblouse halijulikani mkono uko wapi wala shingo iko wapi. Unaweza ukavaa ukajikuta rafiki yako anakuambia mbona umeingiza shingo kwenye mkono? Umeingiza shingo kwenye nini? Koti unaingiza mkono hivi. Haya makoti yana tabia fulani hivi. Usiniulize nilijuaje. Yana tabia fulani hivi. Unaweza ukaingiza mkono kwenye koti kama limeenda muda, muda, si ndio eh? Unajikuta hutoboi. Mkono haufikii wapi? Haufikii kwenye hatima. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Sikiwa vile na unaona bado ni nzuri, nenda uikarekebisha kidogo, si ndio eh? Ikafanye nini? Ikarekebishwa. Ikiwezekana ifuliwe vizuri, ipigwe na nini? Alafu uende ukambariki mtu ili aone kuheshimiwa wala sio kudharauliwa, ili aone kukumbukwa na Mungu na wala si kudharauliwa na wanadamu. Am I having a people in this place? Na kuna vitu vinavyofaa kutoa na kuna vingine havifai kufanya nini? Kutoa. Tunaelewana vizuri? Sio kila kitu unafanya nini? Mnanielewa? Ah, nimeshakuwa mnene sasa hivi hizi nguo zimeniluka. Sio kila nguo nyingine ukishakuwa mnene teketeza kwa moto. Sio kila nguo inafaa kufanya nini? Mpe hela akanunue. Amen. Ili uwe umefanya tendo lile kwa heshima kama anayefanya kwa Bwana. Kama anayefanya kwa Bwana. Wale mnaotaka kutoa magari, usitoe gari kwa sababu hiyo gari imekufa, imekushinda. Vinginevyo hiyo ni biashara umefanya nini? Umefanya. Ama ni mtu umemwambia ukweli, bwana, kama unalitaka linafanya nini? Linasumbua. Kwa hiyo usimpe kitu mtu akajua amepewa kitu chema, kumbe ni kitu kibaya. Pale bado moyo wake unawacha na nini? Na manunguniko.
Na kumbuka pia Mungu anaangalia manunguniko ya yule mtu. Kwa hiyo kumbuka, unapoenda kufanya yale mambo unafanya vema. Amen. Mungu akukumbuke, uwakumbuke wenye wahitaji. Tumeelewana sala tunayoomba kwenye chakula? Maneno utaweka wewe mwenyewe, lakini sisi tumeelewana. Sema Bwana Yesu nisaidie nisiendelee kulia mpaka mbele ya ugali. Yaani ugali uko hapa, Mungu bariki chakula hiki. Nilialikwa mahali fulani kuhubiri Tabora 2008 kama sio 2009, 2008. Muda wa chakula alianza kuombewa mkulima. Akaja akaombewa muuzaji, akaja akaombewa aliyenunua, akaja akaombewa mpishi, akaombewa aliyeandaa nini chakula. Halafu tukaanza kupigwa maombi sisi tutakaofanya nini, tutakaotumia. Ila cheni iliishia pale, haikuendelea tena. Kwamba wale tutakaokutana nao mara baada ya kula chakula. Hatusemi uwe na sala ndefu namna hiyo, si ndio eh? Ila ni neno la shukurani kwa Mungu, alafu na kumuombea mtu mwingine, kwa sababu kama wewe uliomba na Mungu akakubariki, muombee na mwingine ili Mungu ambariki apate kile ambacho wewe umefanya nini, umekipata. Am I having a people? Wenye nyumba mpo? Ombeni basi wenzenu wasio na nyumba nao wajenge. Baba, ngoja kwanza niongeze zingine tatu. Kwenye mahitaji ni vizuri kuwakumbuka wahitaji. Isaya sura ya 58 mstari ule wa 6 mpaka wa 11, kwa haraka kidogo.
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Saumu niliyoichagua sio ya namna hii.
Kufungua viungo vya uovu,
Kufungua vifungo vya uovu,
kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Ndio. Ndio.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Je, sio kuwagawia wahitaji chakula chako na kufanya nini? Kuwaleta masikini
waliotupwa nje. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu pamoja nawe.
Ndio.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
Ndipo nuru yako. Angalia baraka zilizofichika hapo. Kuna vitu vingine sio lazima kwenye yale niliyoyataja, yanaanzia nyumbani kwenu, kwa wazazi, baba na mama. Wana baraka zao ambazo hazipatikani mahali popote. Zile za wa nyumbani mwako zina baraka ambazo hazipatikani mahali pengine. Zile za madhabahuni zinajitegemea. Lakini hawa utakapowafanyia hivyo, utakapowavika nguo, utakapowafungulia milango na utakapowapa chakula, nuru yako itafanya nini?
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
Nuru yako itapambazuka kama nini? Kama asubuhi. Ndio.
Na umwonapo, na afya yako itatokea mara.
Na afya yako, wewe una tatizo la afya, na afya yako, wewe unahitaji kuwa na afya mpaka uzee wako, na afya yako itafanya nini?
Itatokea mara.
Afya yako itafanya nini?
Itatokea mara.
Mwambie mwenzako unapitaga huo mlango. Yaani uende ukatoe ili afya yako iwe imara. Uende ukatoe ili nuru yako ipambazuke kama nini? Yaani nuru ikipambazuka, maana yake watu wote waliokuwa wamejificha, wamejifungia ndani, wanakutokea, wanajionyesha mbele zako.
Haleluya.
Nuru inayotamkwa hapo ni kibali. Waangalie maskini na wasionacho, kibali chako kitapambazuka kama asubuhi. Waliojificha watakutokea na kukujilia tena. Na afya yako itafanya nini? Itakujilia. Ndio.
Na haki yako itakutangulia.
Na haki yako, Una madai, una vitu vinahitajika, una roho ya dhuluma na kupigwa na kupingwa, haki yako itafanya nini?
Itakutangulia.
Ndio.
Utukufu wa Bwana.
Utukufu wa nani?
Wa Bwana.
Hebu angalia hizo baraka zote zimefungwa kwenye mlango huu Mhitaji tu.
mmoja.
Ndio maana mko hapa nyewe mnalalamika, oh baba sisi tunamcha Bwana lakini mambo magumu sana. Angalia jirani yako muhindi pale. Pale pale dukani kwako. Kwenye hadiwa yako angalia muhindi mwenzako hapo. Angalia mwenzako duka jirani hapo. Kila Ijumaa wanapita kukusanya sadaka. Alafu wanapewa hawapewi. Wakija kwako wanapata hawapati. Sema ukweli we Mkristo. Mbona mnijibu? Mnatoa nyie? Nipite siku gani nikute unatoa kwa wahitaji? Wewe unamwambia ondoka hapa. Hapa hauruhusiwi kufanya nini? Usikanyage hapa. Tena unafukuza na mwingine na anointing oil. Nipe mafuta ya upako. Na niletea mkosi, shika. Mafuta ya breakthrough. Unaletea mkosi. Blood of Jesus. Hapa alipokuwa amesimama hapa hapa. Choyo kitakuua wewe. Nuru yako ili iangaze, afya yako iimarike, haki yako isimame. Muangalie huyu vile unavyoweza, si kupita ufanye nini uwezavyo. Alafu jifunzeni hiki, iwe madhabahuni, iwe nyumbani kwako, iwe nyumbani kwenu, iwe kwa wazazi wako, iwe kwa maskini au kwa mitaji, iwe mahali popote, usitoe kitu ambacho hakiwezi kikasuluhisha tatizo lolote. Hivi kwenye ulimwengu huu ukimpa mtu shilingi 100 pale mjini, umeweka kwenye kikopo, au shilingi 200, umempa nini? Wewe utaifanyia nini? Kuna kitu gani cha shilingi 100 sasa hivi? Hivi sasa hivi. Na kuna mtu mwingine ana shilingi 20 hapa. Yaani kuna watu ni wachawi. Hapa alipo ana shilingi ngapi? Ile ya hivi ile. Ana shilingi 20 hapa ipo. Visenti ukimpapasa huwezi kukosa, ana kasenti. Kaumba yatima. Ana shilingi 20 anaenda kuweka kwenye nini? Hivi tuseme ukweli. Unamsaidia pale? Mwambie mwenzako ukitoa, toa kitu ambacho kinaweza kikasuluhisha tatizo. Kinaweza kununua chakula. Kinaweza kikampa mtumba. Apate t-shirt ya shilingi 1000, 2000. Sijui zinauzwaga kwanza shilingi ngapi mtumba? 5,000, 1000, 2000, 5,000. Elfu ngapi? Hapo, si ndio eh? Nzuri ni 5,000. Hivyo unaweza ukampa mtu kitu angalau aende akavae. Ukamwambia bwana hebu nenda kanunue. Sasa wewe umekuja na shilingi shilingi 20 ile. Hivi zipo bado? Zipo eh? Ni kumbukumbu au kwenye mzunguko? Sijakutana nayo. Kwenye mzunguko zipo? Sijaiona shilingi 20 muda mrefu. Shilingi 50 ipo, si ndio eh? Shilingi 10 ipo. Yaani shilingi 10 sasa hivi ndio 500. Si ndio eh? Ile shilingi 10 ndio nini? Alafu wewe unatafuta 50. 50 yenyewe inaisha. Nafikiri ikienda huko hairudi. Ingawa sina uhakika kwenye nani zao, kwenye mzunguko. Lakini sidhani kama kuna shilingi 20 sasa hivi. Nafikiri haipo. Ukitoa, toa kitu ambacho kinaweza kikamvusha, kikamsaidia yule kidogo kwa sehemu. Uweze ukammalizia matatizo yake yote, lakini angalau uwe umefanya nini? Saidia. Mmeziona jamani baraka hizi? Hebu anzia Pastor Nuru yako. Nataka mzione kuna baraka zingine unakuja unatoa makamasi hapa. Sio za hapa makamasini. Mwambie mwenzako usitoe makamasi kila saa pale mbele. Zingine sio za pale mbele.
58 mstari wa 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Na afya yako itatokea mara.
Ndio.
Na haki yako itakutangulia.
Ndio.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ili ukufanye nini? Huyo amesaidia tu maskini tu. Wewe akija nyumbani kwako mafuta ya upako. Kwa jina la Yesu alikuwa amesimama hapa Navunja hiyo roho. Mungu alikuletea mlango wa baraka ili utukufu uje ukulinde, ili ubarikiwe, ili ufanikiwe. Alikuwa amekanyaga hapa, pepo wa kuzimu. Najua kuna mwingine atakuja, Mungu atakukataza usinyoshe mkono wako kutoa, kwa sababu pia maajenti wa giza wapo. Na ndio maana unatoa. Amani ya Roho Mtakatifu ndio kipimo kikubwa cha kupima kwamba am I at peace or at war.
Niko kwenye.
Mtu akisimama tu mbele yako unajiuliza swali moja, niko vitani au kuna amani? Kama kuna amani, nyosha mkono wako mara moja. Kama ni vitani, rudisha upanga wako walani. Kwa sababu watu wanapewa, si mnaonaga hapa kanisani hii majuzi juzi tu hapa watu wa 10,000 10,000 hapa, si ndio Waliofungwa na kwa sababu ya hela, wengine wameokota hela. Unakumbuka yule mtoto aliletwa hapa ameokota hela na anatolewa kafara ya pesa. Lakini Mungu hawezi akakuangamiza wewe, kwa sababu tayari ndani yako atakuwekea amani au atakwambia uko wapi? Vitani. Hii hapana hii. Hujawahi kupewa hela afu ukaona unajisikia kinyaa na ile hela? Hujawahi kuingia sehemu unataka kula alafu una njaa kweli, lakini ulipoingia unashangaa tamu yenyewe ya kula imekuisha mara moja, hutaki kuona hata hicho chakula. Kuna nguvu nyingine inafanya kazi pale. Nyanyuka, achana na hiyo chakula, katafute mahali pengine pa kula. Am I having a people in this place? Unaingia sehemu unaona kabisa hapa niko vitani, moyo umechafuka, hauna amani, unajisikia kinyaa, kichefuchefu. Na kuna njia nyingi za Mungu kuongea na wewe. Njia ya kwanza, unaweza ukaingia mahali ukaona masikio kama yanaziba. That is a sound of battle. Ile ni sauti ya vita, kwamba mahali ulipo ni vitani. Sisemi mtu mwenye matatizo ya masikio, nasema Mkristo mwenye Roho Mtakatifu. Unaingia mahali unashangaa kama masikio yanafanya nini? Yanaziba hivi, yanajaa hewa hivi. Unaingia mahali unasikia kama kichefuchefu, kama kutapika kitu. Ni biblical. Yaani mtu anakupa hela kabisa, lakini unasikia ni 10,000, ni nzuri, ni safi, ni mpya, ila unasikia kichefuchefu. Na unatafuta tu pa kuipeleka, yaani hujisikii kuitumia wewe. Unatafuta pa kufanya nini? Pa kuidondosha. Ushakukutwa na hiyo hali? Kama niko uchagani. Ushakukutwa na hiyo hali, unapokea hela unatafuta pa kuipeleka haraka. Sio ili uitumie wewe ununulie kitu, yani iende. Nyosha mkono kama ushakutana na hiyo hali. Wengine wanasema hapana, kwa hela baba hiyo roho iende. Tutaitakasa. Sio kila pesa inatakasika. Am I having a people in this place? Am I having a church in this place? Sasa kuna mawasiliano mengi ambayo Mungu atakuletea. Moja kwa moja utaona hapa niko vitani. Mungu anakukosesha amani kabisa ya kujihusisha na jambo lile. Lakini jamani, mtu anaonekana kabisa ni mhitaji. Na unajua huyu ni nini? Ni mhitaji. Na yenyewe hiyo mpaka Roho aseme mpe. Anayemwangalia, sio anayemwambia muangalie, anayemwangalia maskini. Anamkopesha nani? Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ili ufanye nini? Wakati mwingine ulinzi wako, mwambie mwenzako, wakati mwingine ulinzi wako uko kwenye kuwaangalia wengine wahitaji. Mungu anakulinda wewe kwa ajili hiyo. Tuendelee Pastor.
Mstari wa 9. Ndipo utaita na Bwana ataitika.
Ndipo utafanya nini?
Utaita.
Alafu itakuwaje?
Bwana ataitika.
Bwana atafanya nini? Yaani wewe ukimwangalia tu mhitaji. Baba naomba uniombee na jirani yangu hapa anachoma udi sana na nini, naomba hiyo roho baba, na wateja wanakimbia kwangu. Mwenzako kila Ijumaa, kila Alhamisi ana utaratibu, si ndio? Anasaidia wengine wawili, watatu, wengine 10 kulingana na uwezo wake. Wewe unasaidia wangapi kwa wiki?
Umeweka kibao pale nje, marufuku ombaomba kukanyaga eneo hili. Bai utawala. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Ndio.
Utalia naye atasema mimi.
Utalia naye atasema Mimi hapa.
mimi hapa.
Yaani kwa sababu wewe umeangalia kilio cha mwingine, wewe ukilia Mungu atasema mimi hapa. Mungu akusaidie. Nikupe siri ambayo inafanywa na watu 98% ya watu waliofanikiwa. Nikupe siri yao, wanaangalia wahitaji. Nenda Marekani, nenda Asia, nenda Ulaya, njoo Afrika. Alafu angalia mtu aliyefanikiwa sana. Utaona kuna mahali anagusa wahitaji. Mwambie mwenzako raba raba peke yake haitoshi. Hajakuelewa, mwambie raba shanda peke yake haitoshi. Mwambie robo shika. Kwanza kwa nini unishikishe robo wewe? Robo shika peke yake, mwambie robo shika peke yake haitoshi. Shika raba, shika raba, shika raba, shika raba, sendo, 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 shika raba, shika raba. Mwambie mwenzako hiyo peke yake haitoshi. Muangalie mitaji. Amen. Umebarikiwa?
Oh yes.
Umetambua? Mikono yako kwangu. Baba, asante kwa sababu ya kila mmoja aliyesikia. Naomba ukawabariki watu hao ili wakawabariki wengine. Na hata kwa ile nafasi uliowapa leo, na kuomba ukawafungulie milango. Wabariki na kuwainua katika jina la Yesu. Amen. Naomba uwe aina ya Mkristo ambaye una uwezo wa kumwalika mtu nyumbani kwako, hauna pesa za kumpa ila una mchele wa kumchotea. Naomba uwe aina ya Mkristo ambaye unamwalika mtu nyumbani kwako, hauna pesa ya kumpa ila una nguo za kumsaidia, za kumvalisha. Naomba uwe aina ya Mkristo ambaye kama hauna mali ya kumpatia ila una chochote nyumbani kwako unaweza ukashiriki naye ukambarikia, ufanye hivyo. Na naomba uwe Mkristo ambaye ukibarikiwa unawaangalia wengine, ukiinuliwa unawainua wengine, ukifanikiwa unawahurumia wahitaji. Naomba uwe aina ya Mkristo utakayebarikiwa na kutajirika, sio kwa ajili yako peke yako bali kwa ajili ya wengine wengi, katika jina la Yesu. Mikono yako hiyo Bwana aijaze mali, aijaze uhitaji wa watu wengine, aitaje fedha, aijaze mali, aijaze utajiri, aitaje vitu, aijaze viwanja, ili ujengee wajane, ili usaidie wasiojiweza, ili uinue yatima, ili ufanikishe watu, ili usomeshe masikini, ili usomeshe yatima, ili usaidie watu. Pokea!
Tanakh Television, taking the gospel to every nation and all creation. Tanakh TV brings you the prophet of signs and wonders, Dr. Peter Ikera.